Subiri na mimi nichukue wa kwangu sasa, na mimi nakata wa kwangu, sawa?
Ah, kata huo.
Tunaelekea wapi?
Kulu, nimesikia mtoto wangu Msekwa yupo kwenye himaya yangu.
Na wa kwangu yuko kwenye himaya ya nani?
Tafadhali naomba mrudishe.
Sasa unatakaje?
Wewe unasemaje? Unaniletea kitu?
Havuki mtu hapa. Uwezo ninao na nguvu ninayo.
Una. Wewe una.
Huku huji.
Na wewe
Zumbe huku huji.
na wewe hakuna kuvuka. Ndio.
Kama wa kwako yuko kwangu na wa kwangu yuko kwa nani?
Mimi wa kwangu usinitishe.
Kama kweli wewe Zumbe havuki mtu.
Umesema?
Havuki mtu. Mimi ndiyo mkulu, havuki mtu. Hey!
Wewe.
Zumbe!
Haya, kumekucha wanangu. Kumekucha wanangu.
Haki ya Mungu na ndiyo mayai yake. Huvuki hapa. Kisha mimi
Haya, tutaona. Maji utayanywa tumboni mwako.
Eh?
Bibi, njaa inaniuma.
Be. Je, nakuuma zai? Basi tusubiri kidogo ng'ombe zije mdogo wangu, zikija basi nakupa maziwa unywe. Zile ndama mdogo wangu zai. Mme wangu, mbona kila siku natoka matatizo katika himaya yetu hii? Sasa watoto kila siku wanapotea, tufanyeje?
Kwa kweli mke wangu, hata mimi akili inanipotea. Kila nikifikiri kuhusu tatizo la kupotea watoto wetu kijijini hapa, sielewi kabisa. Lakini mimi kama mkuu wa mila nitamwita mtaalamu ili aweze kuchunguza katika kijiji chetu, mbona watoto wanapotea, kuna kitu gani?
Ni sawa.
Kijibu, jiweke tayari, twende safari ya kwenda kwa mtaalamu.
Ndio mkuu wa mila. Sawa mkuu wa mila.
Mama, unasikia?
Ni sawa, hata mimi nasema ni ukweli kwa sababu watoto tunapotea sana.
Sawa.
Mume wangu, ng'ombe mmoja katika yule pale anaumwa.
Kijipu, hakikisha ng'ombe huyu anatibiwa mpaka apone.
Ndio mkuu. Sawa mkuu.
Bibi, Iba amenichoma.
Eh. Haya, toa mwiba.
Mkulu! Mkulu ni mkulu! Mkulu! Mkulu ni mkulu! Mkuu wa mila, nimetafuta pori lote, kila sehemu naelekea na jeshi langu naliona hapa, sijabahatika kumuona shujaa. Sijui labda una mbinu gani nyipya ya kuniambia ili niweze kumpata shujaa.
Sawa kabisa. Mimi kama mkuu wa mila kijiji hiki na nyinyi kama ni askari, haitakiwi mkate tamaa. Inatakiwa muendelee kumtafuta mpaka patikane. Kijipu, kuna msitu gani au anatakiwa waende?
Ndio mkuu. Waende wakaangalie pembezoni wa ule mlima au pembezoni wa ule mto. Wanaweza wakafanikiwa.
Sawa mkuu wa mila, nimekuelewa. Hakika sintokata tamaa na jeshi langu. Nitaenda na kunielekeza.
Sawa kabisa.
Hakika mpaka nihakikishe shujaa amepatikana. Shujaa ni kipenzi cha Mkuru. Lazima nimpate shujaa alikoelekea, sintokata tamaa. Hakika yeye ni kipenzi cha Mkuru ambaye anakitegemea katika himaya yako.
Sawa kabisa.
Ondoka.
Indeleganga, indeleganga, ndeleyo, indeleganga, indeleganga, ndeleyo, indeleganga. Oh, indeleganga, indeleyo, indeleganga, mzimu kagone, ndeleganga, ndeleyo, indeleganga. Oh, indeleganga, ndeleyo, indeleganga, mzimu kagone, ndeleganga, ndeleyo, indeleganga, mzimu kagone, ndeleganga, ndeleyo, indeleganga, mzimu kagone, ndeleganga, ndeleyo, indeleganga, mzimu kagone, indeleganga, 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 ndeleyo, indeleganga. Mzee wa mila, karibu sana. Umekuja kuangalia kwa matatizo yaliyokutokea, yaliyokukuta katika himaya yako. Sasa nasemaje? Nimeona kuna watu wawili wamepotea, mwanamke na mwanaume. Sema tawile.
Tawile.
Ila hakitoharibika kitu, kila kitu kitafahamika hapa kwa Musa Magisu. Nitajua, nitajua, hakuna kinachonishinda mzee. Mheshimiwa mzee wa mila, kila kitu kitakuwa sawa.
Vizuri.
Mbugi kionele mwenye, mbugi kionele mwenye rugawa, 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 kionele mwenye. Hey, Rugawa! Rugawa! Kuna matatizo makulu. Rugawa, ake ngambile, ngambile cho uone, ngambile cho uone, ngambile cho uone. Nkihi, icho uone nkihi, icho uone nkihi. Mzee wa mila. Nimeona, nimeona. Ndio maana nikasema huyu ndio kila kitu. Huyu ndio Musa Magisu. Anaona mbali, anaona mbali, anaona mbali. Bwana nivawe. Wantegereza. Gamba tawile.
Tawile.
Gamba tawile.
Tawile.
Au gamba hivi. Kuna matatizo mwemaya ino.
Ila.
Tufanye nini juu ya hili?
Mimi kama mkuu wa mila kijiji hiki nimekuja kuangalia tu, kupima tu hapa kwako we mtaalamu. Lakini inabidi we sasa kama mtaalamu uende kwa Zumbe ili naye ukamweleza haya matatizo.
Zumbe. Sawa, nitafika kwa Zumbe. Nitafika kwa Zumbe. Na kila kitu kitaenda sawa. Mzee wa mila, tuko pamoja.
Sawa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo naomba jisikie amani. Najua mnajiuliza mambo mengi sana nyumbani kwamba himaya hii ya Gamboshi imeingiliwa na wachawi.
Sana sana. Akili zinapotea kabisa.
Lakini hapana, wangekuja wachawi kupambana na sisi wasingeweza kufanikiwa chochote, kwa sababu mimi nina uwezo.
Ndio.
Ningeweza kuwageuza mapanya buku, mapanya buku, halafu wana himaya wangu wote ningewageuza mapaka meusi, na naamini vita hiyo paka ndio wangeshinda. Hivi nataka nikuulize mzee wa mila, hivi panapotokea vita ya paka na panya nani anashinda?
Paka.
Sasa paka ndio wanaimaya. Labda nije nife kwa nia kwamba siku ikifika ya kufa nitakufa, siku yangu ikifika Mungu akiniita, lakini sio mwanadamu, sio mwanadamu. Mimi naweza kufanya lolote. Nenda nyumbani kapumzike, nenda kale chakula chako, pumzika.
Asante.
Hakuna lililoharibika, wale watarudi wanaimaya.
Asante. Asante.
Ila naomba usigeuke nyuma.
Kijipu.
Ndio mkuu.
Safari ya kwenda nyumbani tayari.
Ndio mkuu.
Sasa hivi muda mrefu
Marudi salama machungani?
Rudi salama.
Mnatoka kuchunga wapi leo?
Mtu wa Magole kule chini kule.
Na maji wamekunywa wapi ng'ombe leo?
Pale pale Magole.
Aha, na ng'ombe wote mrudi salama?
Ile ile imetusumbua ile mbuzi na ile ile.
Ina nini?
Sijui nani imetusumbua naipeleka ina goma.
Aha.
Mpaka tumeipiga sana ndio imeenda.
Korofi yani. Huyu ni mkorofi sana.
Wa! Wa!
Kali sana.
Rudi. Rudi.
Vipi kitibu? Unapoona kundi letu leo ng'ombe ni salama? Wote ni sawa? Jipu, vipi ng'ombe? Unapoangalia ni sawa?
Wako sawa mzee. Kundi limeenea.
Nani akupe panga?
Sawa, mbona mna roho mbaya?
No. Aliyekutuma uje bila panga nani?
Sogea kwa nimesahau na ile kwa unaniumiza. Ah. Ndio kwamba ukae nyuma yangu. Jamani huku kuna kuni nyingi.
Njoo nazo basi.
Kaka nazikusanya naziweka huku ndo nakuja huko huko. Kuna miba huko baya. Kuna miba huku. Lakini nyinyi mnafikiriaje kuhusu Mwajuma anavyoumwa?
Kwa hiyo tufanyaje kama Mwajuma anaumwa?
Hivi ingekuwa ni wewe ungejifikiriaje?
Hivi nyie, si mnajua kwamba Mwajuma na Msekwa leo moja ni wavivu. Mwajuma akibaki ujue basi na Msekwa naye anabaki.
Mwajuma anaumwa vibaya mno, usibishe Diana.
Ndio.
Ndio. Sasa kama anaumwa tufanye nini?
Dana na roho mbaya.
Tusibishane jamani, tukateni kuni tuondokeni.
Je, kina nani nyie mna? Nani kama ruhusa kwenye msitu huu? Mpamba. Naam. Sauti.
Naam.
Hebu njoo kwanza. Hebu niambie Mpamba, ni kitu gani ambacho nyinyi mmekipata pale popote mlipopita nyinyi na Sauti?
Hatukufanikiwa kuona kitu chochote kile. Kando kando ya mto pamoja na pembezoni mwa mawe hatukupata kuona kitu chochote kile.
Anaongea sahihi. Ni kweli kote tumezunguka tumekosa.
Sikiliza nyinyi. Hivi mnachokifanya mnakijua? Watu wawili mnapita katika mapori, mnashindwa kumpata shujaa yuko wapi? Mnafanya nini? Mnatembea, mnacheza au mnafanya nini? Tunahangaika nyinyi. Yaani sijui mnaongea, mnatembea tu maporini mnaongea au mnafanya nini? Shujaa yuko wapi? Lakini sikiliza.
Tumezunguka kote.
Nimepita kote nilikotokea. Nimepita pori moja fulani. Huku nikijaribu kumtafuta shujaa, nimekutana na mabinti kama watano hivi sita.
Mabinti?
Yeah.
Wapi? Mabinti?
Lakini wakati najaribu kuangalia mko wapi, labda mnisaidie ili tuwapate wale mabinti wameelekea wapi. Sio wale mlikoelekea ni wapi. Sasa sikiliza. Kumbuka mkuu wa mila alisema nini? Sisi ni wanajeshi wa Mkuru. Haina haja ya kukata tamaa. Tusikate tamaa. Mnakumbuka hiyo? Sawa sawa. Naomba tuongozane wote. Tuhakikishe kwamba tumempata shujaa.
Cha msingi tuendelee kutafuta, tunaweza tukawapata.
Naomba tuongozane mimi tuondoke. Sawa. Sawa.
Sawa.
Sasa kitu cha kufanya, tumtafuta kote tumemkosa.
Ndio.
Tuingie katika himaya ya Mkulu. Sawa Mkelo. Sawa. Sawa.
Ndio Mkelo.
Tuingie katika himaya ya Mkulu. Tumsake Msekwa. Sawa. Sawa. Kiteni.